Tuko na Baba Rabiat, si ndio hivyo? Kabla sijaenda kwa Baba Rabiat, tunaye shabiki Chefa, au ni mashabiki ambao unawajua wakizungumzia swala la ligi yetu ya Tanzania kwa ujumla zaidi, lakini mambo kadha wa kadha wamekuwa kipaumbele katika upande wa Yanga. Da Young Africans leo tunaizungumziaje? Jana ushindi mnono, lakini kabla tujaja kwenye timu yetu tuzungumzie mchezo wa leo. Nataka tuuchambue kwa ufanisi. Mnaionaje Azam ya leo na mnaionaje Simba ya leo?
Mimi naweza nikasema Kwa majina naitwa Kefa Chengula, shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 30 so far.
Tuende kwa majina kwa.
Tunavyosema bingwa mara 30 manake tumechukua mara tatu mfululizo. Tumechukua mara tatu mfululizo kwa ushawishi. Unajua kuna kuchukua kwa fluke na kwa ushawishi. Sisi Yanga tunachukua makombe kwa ushawishi kwa sababu tumefanikiwa kumbabua mtani goli 7-2. Si ndivyo? Kama niko sawa sawa. Goli 7 kwa ngapi? Kwa 2. Tukiwa na maana kwamba hii ndio klabu ambayo inachukua makombe kwa nini? Kwa ushawishi. Kwa hiyo nataka nikwambie hususani kwenye mechi ya leo. Mechi ya leo mimi naweza nikasema ni kopo na mfuniko wake. Ni kuwa na maana huyu ameshika nafasi ya pili, mwingine ameshika nafasi ya tatu. Umeelewa? Bingwa ndo mimi hapa Taita. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, mechi ya leo naweza nikasema wamekutana ni nyumbu na mtoto wake. Kwa sababu wote inaonekana ni the same players. Isipokuwa naweza nikasema Azam FC kidogo wana wachezaji wazuri kuliko Simba. Simba asilimia kubwa klabu yao imetawaliwa sana na majungu. Hususan hata ukiangalia viongozi wao, mashabiki zao ni majungu, fitina, matusi. Lakini ukiangalia Azam FC, juzi umemwona Ahmed Ally anaitukana Azam, anasema ni nzi. Hivi kweli unaweza kuwaambia timu kubwa kama Azam imeshika nafasi ya pili na imewakilisha Tanzania kimataifa kwenye Champions League, unawaambia nzi? Inawezekana? Kwa hiyo ndio maana nasema klabu yao asilimia kubwa imetawaliwa na majungu na matusi. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, leo hapa kuna mchezaji mwingine wa Simba Sport Club anaenda kujifunga. Hapo umeona nimeandika Ladack Chasambi, si ndivyo? Hapa yani hapa ni mtiririko. Hapa Chasambi anafuata Kijiri, anafuata Fondoh Malone. Kwa leo kuna mchezaji mwingine anafuata Hamza, kuna mchezaji mwingine wa Simba Sport Club leo anaenda kujichomeka. Kwa hiyo leo nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nisiwafiche. Nimeandika hapa kabla ya kuandika Max Nzengeli nimeandika Ladack Chasambi. Nisikufiche. Mimi nampenda Chasambi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri na ni msema ukweli. Unajua msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Umeelewa? Ladack Chasambi amezungumza ukweli. Umeona, amesema mimi role model wangu ni Max Nzengeli. Na mimi Kefa Chengula anasema role model wangu mimi ni Ladack Chasambi kwa sababu si dhambi. Kama yeye amesema Max Nzengeli ni mchezaji wake bora kwa ligi kuu Tanzania bara. Umeshaelewa? Kwa hiyo kwenye upande wao wa Simba, maana kote kule kwa Simba ni takataka tu, hamna mchezaji priority kwake kwa Max Nzengeli. Maana amesema wachezaji bora wako Yanga Afrika. Sasa mchezaji kama huyo unaweza kumchukulia kwa lipi? Chasambi unaweza kumchukulia kwa lipi?
Tuje hapo hapo kwa Chasambi. Pengine mmeona ndo njia nzuri ya kuwasimangia Simba kwa Chasambi.
Sio kuwasimangia. Chasambi amezungumza ukweli. Ukishazungumza ukweli tunaamini msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Mimi siwezi kuwa karibu na uongo kwa sababu naamini uongo ni shetani. Ladack Chasambi amezungumza ukweli. Mchezaji anayezungumza ukweli, maana yake huyu anazungumza reality wa mambo.
Wewe leo ni shabiki wa Azam.
Mimi sio kwa leo. Mimi kwa leo nimekuja kushangilia kwa sababu naamini nikopo na mfuniko. Mimi wote vitakavyokuwa, kwa sababu bingwa ni mimi. Bingwa mtetezi ni mimi na bingwa wa msimu huu ni mimi. Mimi nasema kopo na mfuniko, atakayeshinda. Kwa sababu mimi nasema nishinde mechi zangu. Mimi sitegemei Azam ashinde au Simba ashinde then mimi ndo niwe bingwa, hapana. Mimi nasema hivi, mimi nitacheza mechi zangu. Na saa hizi umesikia kelele mtaani, si ndivyo? Unasikia Simba anazungumza, Azam anazungumza. Mimi nataka nikwambie hivi, wale wazee wa Simba ambao walitaka kwenda kumuona Mama Samia kwenye ile mechi iliyopita aliyecheza Ramadhani Kayoko, msimu huu mimi nawaambia tusipokutana nao kule Magogoni, na mimi nataka niwaambie wale wazee wamekaa standby, na mimi nataka niwaambie, na hii naituma salamu kwa bodi ya ligi na jeshi la polisi. Simba Sport Club kwenye mechi ya tarehe 8 wamejiandaa kwenda kungoa viti. Narudia tena, mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 Simba wamejiandaa kwenda kungoa viti. Na waomba jeshi la polisi mjiandae vizuri, kwa sababu hawa watu wanakuja na matokeo yao mfukoni. Sisi tumedhamiria kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, then sio mara 4 mfululizo, mara 10 mfululizo, na tumedhamiria kuifunga Simba mara 5 mfululizo. Tunafunga mara 5 mfululizo, tuna quality player. Wenzetu saizi wamewekeza kwa marefari, sisi tumewekeza kwa wachezaji. End of the day tunapata matokeo, wanaanza kumwambia mke wa rais wa TFF anafanya kazi kwa GSM. Na saizi malalamiko mnayasikia, wanasema GSM amedhamini vilabu 8 ikiwemo nayo Simba Sport Club, nao tumeidhamini, tumeikunguta mara 4 mfululizo, nayo tumeidhamini.
Ndio ilivyo.
Bwana Chefa, wewe ni miongoni mwa washabiki ambao mnapenda sana ligi yetu kuu ya Tanzania bara. Moja kwa moja, unadhani Simba na Yanga ndo baba mama kwenye ligi yetu kuu?
Ndio, uko sahihi.
Uko sahihi?
Niko sahihi. Yanga ni baba, Simba ni mama.
Kwa hiyo unaipenda Simba?
Simba siwezi kuipenda.
Ndio maana leo umekuja.
Simba mimi nimekuja, umenielewa Kiswahili?
Okay, leo umekuja unashabikia timu gani?
Mimi leo nimekuja kuwa motivate, kuwahamasisha au kuwaunga mkono upanga.
Kuhamasisha upande upi?
Mimi nipo upande wa Azam, yani nisikunje kunje maneno.
Azam. Wewe kwani Azam?
Nipo Azam na namuombea Azam.
Kwa Azam akiwa anacheza na Yanga, wewe utakuwa unashabiki gani sasa?
Azam kuzana anacheza Yanga.
Kwa sababu tayari hapo umeshaweka bayana kwamba wewe ni Azam na Yanga. Si ndio hivyo?
Umeshanielewa? Mimi nasema hivi, wanasema adui muombe njaa hata kama akiwa shujaa. Matusi yao tumeyasikia. Ndio maana sisi tumesema hivi, kwa sababu wewe unajiweza, basi tutashabikia nani? Asiyejiweza. Tumesema Azam hajiwezi.
Neno moja.
Kwa hiyo sisi tutamshabikia asiyejiweza Azam FC. Kwa hiyo ikitokea Azam FC ameshinda, sisi tutashangilia.
Sasa neno moja kwa watazamaji wa Rungu TV na media zingine.
Nawaambia hivi, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara 24-25 ni Yanga Afrika. Nafasi ya pili Azam FC, nafasi ya tatu Singida Fountain Gate Black Stars, nafasi ya nne Simba Sport Club. Kefa Chengula from Makete ya London.